Huyu kwa sababu amefanya research yake yeye kwa T.R.Msigwa, amefanya research yake huko alipokuwa anatumia dawa na amekosana na mwenza wake kwa sababu ya mitazamo, walikuwa wanapishana. Yeye ana imani na T.R.Msigwa, anasema T.R.Msigwa anaweza akanisaidia kutokana na anavyofuatilia kwenye YouTube na mitandao ya kijamii. Mwenza wake anasema hapana, huo ni utapeli tu, hamna lolote la maana. Wakawa wanavutana, akaamua kuja kwa T.R.Msigwa. Wakati amegundua tatizo lake, alikuwa na CD4 100 na kitu, ameandika hapo. Na haya yote tumewapa wizara husika. Alikuwa na CD4 100 na kitu. Sasa alipoanza, ana desturi au wana desturi wagonjwa kuhudhuria katika kliniki, na unapofika kule unapimwa yanayostahiki kupimwa na unapewa majibu. Sasa hili ndilo lililochanganya. Kila anapokwenda anaambiwa viral load wanazidi kuongezeka au virus wanazidi kuongezeka. Ananipigia simu, T.R.Msigwa, leo nimeenda nimekuta virus 20,000. Pressure ile ya virus 20,000. Mimi jibu langu ni lile lile, kuwa na amani. Mimi nafanya nachojua, najua nachofanya. Kurudi tena akaambiwa na virus 40,000. Network ikataka kukata kidogo. Alivyonipigia nikamwambia kuwa na amani. Virus wameenda mpaka wakafikia 140,000. Akarudi kwangu, nikamwambia kuwa na amani. Anaulizwa, bwana unatumia dawa? Natumia. Yeye alikuwa hatumii dawa, ila anakwenda anazichukua anaziweka ndani. Baada ya muda kwenda akaambiwa, bwana hongera, sasa hivi virus wako wote wameisha, wamelala kabisa, hauna tena virus, hongera. Na wakamtunukia chandarua. Sijui uko Moshi kama kuna mbu wengi au vipi, sijui. Mimi nimekaa Moshi siku kadhaa, nikaelekea Arusha.